Tunashukuru serikali.
Bila shaka ni kisa cha kuhuzunisha na ni unyama mkubwa. Tunatumai kwamba waliotekeleza kitendo hicho watakuwa wanapatikana na kukabiliwa na mkono wa sheria. Tukiachana na hayo, tuzamie taarifa nyingineyo ambapo maadhimisho ya kudhibiti uvujaji wa damu wakati wa kujifungua ulifanyika katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Hafla iliyoandaliwa na shirika la Dandelion kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo ya Kajiado. Wanawake walieleza changamoto kadhaa, haswa safari za mbali za kwenda hospitali, huku waziri wa afya kaunti hiyo ya Kajiado Alex Kelwa akiwataka kina mama kuzuru kliniki mara kwa mara, huku serikali ya kaunti ikieleza kupeana usaidizi wake. Kwa mujibu wa Kelwa, ametoa wito kwa jamii ya Wamasai wakome kujifungulia nyumbani kwa sababu jambo hilo limesababisha kina mama wengi kupoteza maisha yao.
Na tumefanya uhamasisho ya kwamba ni vizuri wa mama zetu katika kaunti yetu ya Kajiado waweze kusalia katika hospitali ili kutakapokuwa na shida yoyote ijulikane mapema.
Ile mwito ningetoa sana kwa mashirika mengine, tafadhalini, hii kazi hii mambo na shida ya mama haiko town, iko sana sana mashinani kule ndani, na ningehimiza sana nyinyi mtoke kule town.
Pale mashinani kuna changamoto mingi sana, kwa sababu sana sana hata barabara ni mbaya. Mama anataka kujifungua, tunakosa namna ya kumleta hospitali. Kwa hivyo mama anajifungua pale, anapata shida, anatoa damu mingi sana hadi anapoteza maisha. Na sisi kulingana na itikadi za Wamasai pale mashinani, mama akijifungua wanaume hawakaribii pale, wanaenda mbali kabisa. Kwa hivyo wale wakunga wanajaribu kusaidia na wanashindwa.
Kwingineko.